Amen. Amen.
Haleluya, amen. Tunawakaribisha tena munyumba ya Bwana katika jina la Yesu. Muda wetu umeshafika, kusanyishe tu mawazo pamoja, tumwambie Mungu asante kwa kutupatia tena muda kama na huyu. Tumwambie tena Mungu asante kwa kutupatia tena neema kama na hii ya kukusanyika kwa ajili yake. Tutaenda kumwambia Mungu asante kwa yote yenye alitutendea wiki mzima. Kuna watu wenye walipata maajali, kuna watu wenye waliumwa, lakini mie na wewe tuko salama, ni kwa neema ya Mungu. Saa hii njo wakati ya kufikiria, kutafakari ukubwa wa Mungu wenye alifanya mu maisha yako, jinsi alikulinda. Hii njo wakati ya kutafakari jinsi Mungu alikulinda, alikuchunga, ana mpango juu ya maisha yako. Kwa saa hii tumie na wewe tutaenda kupaza sauti, tumwambie Mungu asante, tumwambie Mungu anastahili, tumwambie Mungu anatosha. Tupaze sauti katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo, unaweza Bwana, unaweza yote, ndani ya yote Baba uko yote.
Baba, katika jina la Yesu tunasema tena asante Baba, tunasema tena asante mfalme wa amani, tunasema asante Yesu kwa upendo wako, tunasema tena asante Baba kwa uaminifu wako, tunasema tena asante Baba kwa kuwa uko mwema, kwa kuwa uko Mungu.
Baba, wewe ni yote ndani ya yote. Tunasema asante Jehova, tunasema asante El Shaddai, tunasema asante Mungu wangu, tunasema asante. Unastahili Bwana, unastahili Jehova, unastahili El Shaddai kwa makuu na maajabu ambayo unaendelea kututendea Baba, kwa ulinzi ambao umetulinda wiki mzima Baba, kuanza dimanche pasi pa kufika kwa hii wiki Bwana.
Tunasema tena asante Baba kwa uaminifu wako. Tunasema tena asante Baba kwa kutupatia tu neema kama na hii Baba ya kukusanyika Baba juu kusifu jina lako na kulitukuza. Tunasema tu asante mfalme wa amani kwa upendo wako Baba.
Hakuna kitu ambacho tumetoa Baba ili tufike dimanche ya leo, isipokuwa neema yako tu Baba imetuwezesha tena Bwana tufike mchana wa leo.
Tunasema tu asante Yesu, sifa na utukufu vikurudilie milele na milele.
Ndio maana Baba niko hapa nasema asante Bwana, ndio maana niko hapa nikushukuru, ndio maana niko hapa nikuinue, ndio maana niko hapa nikusifu Mfalme, nikusifu El Shaddai, nikusifu Baba.
Hakuna aliye kama na wewe kimbilio, hakuna aliye kama na wewe msaada wa mbali na karibu, hakuna aliye kama na wewe mtakatifu wa watakatifu. Baba, tunainua jina lako Yesu, tunainua jina lako asubuhi Baba, tunainua jina lako asubuhi Baba, tunatukuza jina lako Baba.
Unastahili Yesu, unastahili Baba, unastahili Jehova, unastahili El Shaddai, unastahili Bwana, unastahili Mtakatifu, unastahili katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Pokea sifa na shukurani Yesu. Muda wetu huyu Baba ni muda tu wa kukusifu na kukuabudu.
Baba, Baba, ni muda sasa huu Bwana, ni muda ambayo Baba tumekuja hapa ili tukuabudu na tukusifu.
Tunakuhitaji Baba mahali hapa, tunakuhitaji mahali hapa Yesu Masia.
Ni muda huu Baba tumekuja hapa tunyenyekee chini Bwana, ili wewe uinuke tena Baba.
Baba, tuko hapa kwa ajili yako Baba.
Tuko hapa tena saa hizi Bwana, jioni ya leo Baba, acha uonekane mfalme, acha uonekane msimamizi, acha uonekane Bwana, umuongoze Bwana Baba, tumika pamoja naye Baba, hata anapoongea Baba, wewe ndio uongee ndani yake mfalme.
Tulikuja na moyo Baba ya kusikia, tulikuja na moyo Baba wa kuona, tulikuja na moyo Baba wa kutafakari, tulikuja na moyo Baba wa kutarajia Baba vitu vikubwa magharibi ya leo kimbilio.
Baba, natia nyimbo za kwaya mikononi mwako Baba, imba pamoja na waimbaji Bwana, na bacha mikononi mwako Baba, baongoze Bwana, baongoze, baonekanie Bwana mfalme, wewe pamoja nabo Baba.
Baba, tuko mbele yako mfalme wa ajabu, tuko mbele yako Yesu Masia, tuko mbele yako kimbilio letu, tuko mbele yako msaada wa mbali na karibu, tuko mbele yako kimbilio Baba, tuko mbele yako, tuko mbele yako Baba.
Mhubiri wa mchana wa leo na mtia mikononi mwako Bwana. Baba, umtunze wewe, ndio wewe mwalimu wetu Bwana, hata yeye tu asimame, lakini wewe mwalimu, katika jina la Yesu Kristo.
Baba, tunakuhitaji mahali hapa, tunakuhitaji mahali hapa, tunakuhitaji Yesu Masia, tunakuhitaji Kamanda, tunakuhitaji Yesu Kristo wa Nazareti mahali hapa Baba, tunakuhitaji mahali hapa Baba, tunakuhitaji mahali hapa Baba, tunakuhitaji Yesu, tuko na lazima yako Baba mahali hapa Baba, tunakuhitaji.
Na wote wenye wangali manjiani Baba, na wacha mikononi mwako, wenye balishafika Baba, na bacha mikononi mwako, hata ujitukuze kwa kila umoja Bwana. Baba, funika damu ya Yesu Kristo, ifunike kila umoja wenye wako wanatembeza magari Bwana, damu ya Yesu Kristo iwafunike. Wenye wanatembea miguu, damu ya Yesu Kristo iwafunike.
Shuka tu tena Baba na utuonekanie, shuka tu tena Baba na utuonekanie, shuka tu tena Baba na utuzungumzie, shuka tu tena Baba na utuponye, shuka tu tena Baba mahali hapa Baba.
Wenye wako mahali hapa Bwana, hata damu ya Yesu Kristo iwafunike, ifunike kundi zima, damu ya ile ya Yesu Kristo Baba, damu yenye thamani, damu yenye nguvu, damu isiyokuwa na hatia, damu yenye kuzungumza kuliko damu ya Abele, ni damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Baba shuka, tawala mahali hapa, tunakuhitaji Yesu, tunakuhitaji Kamanda, tunakuhitaji Yesu Masia, tunakuhitaji Baba.
Ndio maana inahitaji ile damu Bwana, kwa muda kama vile huu nahitaji ile damu, hata ile damu tuongoze, hata ile damu tufunike, hata ile damu tuonekanie katika jina la Yesu Kristo.
Kuya kamata kontrole ya nafasi hii Baba, kamata kontrole Baba, kamata kontrole Baba, kamata kontrole Baba, Baba kamata kontrole Baba, ya yulu na chini, kushoto kuume Baba.
Nahitaji na yule Roho Mtakatifu hata aonekane tena Bwana. Baba, tunasema asante, tunasema asante Jehova, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo Bwana, tunasema asante Baba, katika jina la Yesu Kristo Bwana.
Asante Yesu Baba, uko mwema, uko mwema Yesu Masia, sifa na utukufu vikurudilie mahali ulipo tena. Paza sauti, Omba neema ya Mungu. Mwambie Baba, nahitaji neema yako. Nahitaji neema yako Baba. Mu maisha yangu nahitaji neema yako. Mu nyumba yangu nahitaji neema yako. Mu kila kitu kyangu nahitaji neema yako Baba. Baba, nahitaji neema. Umwambie neema ya Mungu, ambia neema ya Mungu ikingaliki tayari, uialike, uitafute kwa saa hii. Paza sauti, mwambie Mungu, Baba, nahitaji tu neema yako.
Baba, Baba, tunahitaji neema yako Baba, tunahitaji neema yako Bwana, tunahitaji neema yako tu Baba.
Neema yako ndio nahitaji Baba. Baba, nahitaji neema yako. Yesu, nahitaji neema yako Baba.
Bila neema yako sisi sio kitu, bila neema yako sisi ni bure, bila neema yako Baba hatuwezi weza lolote, bila neema yako Baba tuko bure Baba.
Nahitaji neema yako Baba. Mukusema kwangu Baba, nahitaji neema yako. Mukutembea kwangu Baba, nahitaji neema yako.
Ndio maana nahitaji neema tu Baba, nahitaji neema yako Baba, nahitaji neema yako Baba.
Mukazi yangu nahitaji neema yako. Mumasomo yangu nahitaji neema yako.
Nahitaji Baba, bila neema yako hatuwezi mfalme, hatuwezi lolote Bwana.
Yesu Kristo wa Nazareti Baba.
Bila neema yako hatuwezi fanya kitu Jehova mwema, nahitaji neema yako Baba.
Yesu Kristo wa Nazareti Baba. Tunaomba neema yako mukanisa hili Baba.
Baba, ninahitaji neema yako Jehova, nahitaji neema yako Elohim, nahitaji neema yako Eshada, nahitaji neema yako Baba.
Tunaomba neema yako Baba mukanisa hili Baba. Juu ya vijana yetu Baba, juu ya watoto wetu tunaomba neema yako.
Baba, nahitaji neema yako Jehova, nahitaji neema, nahitaji ile neema ya Golgotha, neema ya mwana wa Baba Yesu, neema, nahitaji neema Elohim, nahitaji neema Baba, katika jina la Yesu Kristo Baba, acha neema yako itutawale Baba, acha neema yako itawale jioni ya leo, acha neema yako ifunike kila mmoja wetu, acha neema yako ingae mahali hapa, acha neema yako ingae kwenye uso wetu, acha neema yako Baba itutetee, acha neema tu Baba itutetee, neema Baba, neema, neema yako itutetee Mfalme, neema yako Baba, Baba, naita neema yako itutetee Jehova, neema yako Bwana Baba, nahitaji neema yako Yesu wangu, nahitaji neema, nahitaji neema Jehova, nahitaji neema yako Baba, Baba, ninahitaji neema yako katika jina la Yesu Kristo Baba, nahitaji neema yako Baba, neema yako Bwana Baba, nahitaji neema yako Yesu, nahitaji neema yako Baba, nahitaji neema yako Elohim, nahitaji neema yako Eshada, nahitaji neema yako Baba, nahitaji neema yako Mfalme, nahitaji neema tu Bwana, bila neema tuwezi Baba, bila neema yako mimi sio kitu Baba, naita neema tu, hata neema ingae kwenye uso wetu Baba, uso wa kila mmoja wetu, acha ungae neema yako katika jina la Yesu Kristo Baba.
Baba, tunaomba neema juu ya kwaya. Tunaomba neema Baba juu ya waprotokole. Tunaomba neema Baba juu ya wamama, juu ya wababa. Tunaomba neema yako Baba juu ya kanisa hili. Baba, tunaomba neema yako. Neema yako Yesu imimilike Baba. Baba, tunahitaji neema yako Baba. Mu masomo ya watoto wetu tunahitaji neema. Baba, mu nyumba zetu tunahitaji neema. Mu mafamilia zetu tunahitaji neema. Baba, tunahitaji neema yako. Baba, tunahitaji neema yako Baba. Yesu, tunahitaji neema yako. Ndani ya kanisa tunahitaji neema yako Baba. Baba, tunahitaji neema yako mu watoto wetu. Tunahitaji neema yako. Neema yako Baba. Baba, tunahitaji neema yako Baba. Neema yako Yesu. Tunahitaji neema yako. Neema yako Yesu Masia. Neema yako Kamanda. Baba, asante Yesu. Asante Jehova. Jehova, asante Baba. Unatosha na unaenea. Uko mwema Mungu. Asante Yesu Masia. Baba, uko mwema. Uko mwema Yesu. Alika damu ya Yesu. Alika damu ya Yesu ikutakase. Alika damu ya Yesu itakase nyumba yenu.
Yo
Alika damu ya Yesu itakase maisha yako. Alika damu ya Yesu itakase mwili wako, itakase nafsi yako. Kwa saa hii utaenda kuzungumza na Mungu. Kila kitu kenye kilikuwa kinakuchafua, wende tu unawe na damu ya Yesu. Tuombe katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo Baba, Baba nakuja mbele zako tena Baba, naita damu, naita damu ya Yesu Kristo, damu ya mwana kondoo Baba, damu ambayo Baba wengine walitumikisha kupaka kwenye milango Baba, ile damu ya mwana kondoo Baba, tunaomba ile damu Baba itutakase, hata ile damu itukoshe, hata ile damu itakase kila mmoja wetu, damu iliyomwagika Golgotha Baba, damu ya Yesu Kristo, damu Baba isiyokuwa na hatia.
Baba, tunahitaji tena damu yako Baba itusafishe Baba. Damu yako Baba ituoshe. Damu ya bei kali, damu ya nguvu. Damu yako Baba ioshe kanisa mzima. Damu yako Baba ioshe watoto. Damu yako ioshe wa baba, ioshe wa mama, ioshe wazee, ioshe wa vijana. Damu yako Yesu, damu ya bei kali, damu ya bei kali, damu ya bei kali, damu ya bei kali.
Tunaita ile damu kwa muda huu Baba, kwa saa hizi naita ile damu Baba, naita ile damu, nahitaji tena ile damu itakase huyu mama mwenye mahali hapa, ile damu ya Yesu Kristo itakase huyu baba mwenye mahali hapa Baba, ile damu ya Yesu Kristo itakasa kijana mwenye hapa Baba, damu ya Yesu Kristo itakase kwa yenye hapa Baba, damu ya Yesu Kristo Baba itakase kila mmoja, damu ya Yesu Kristo Mfalme Baba, naita damu ya Yesu Kristo Jehova, naita damu ya Yesu Kristo Elohim, naita damu ya Yesu Kristo Eshada, naita damu ya Yesu Kristo katika jina la Yesu Kristo Baba, naita damu ya Yesu Kristo Bwana Baba, naita damu ya Yesu Kristo, tunaita damu Baba itakase Yesu, damu ya Yesu Kristo Mfalme, damu itakase kila mmoja wetu Bwana, damu, damu, damu ya mwana kondoo, damu isiyokuwa na hatia, hata ile damu isamehe Baba, isamehe Baba, damu ya Yesu Kristo isamehe, damu ya Yesu Kristo isamehe kila mmoja wetu Bwana, damu ya Yesu Kristo Mfalme, damu ya Yesu Kristo Baba, naita ile damu Jehova, naita ile damu Jehova, naita ile damu Eshada, naita ile damu Mungu wangu, naita ile damu Bwana Baba, na apply ile damu Baba, itakase Jehova katika jina la Yesu Kristo Baba.
Damu yako Baba iko bei kali. Damu yako Baba, damu ya Yesu Baba isafishe kanisa mzima. Isafishe baba, isafishe wa mama, isafishe watoto, isafishe Baba. Damu ya Yesu isafishe Baba. Damu yako Baba isafishe, damu yako ioshe, damu yako Baba, damu yako isafishe kanisa nzima, damu yako isafishe Baba. Baba, damu yako isafishe, damu yako ioshe, damu yako ioshe, damu yako itakase, damu ya bei kali, damu ya nguvu Baba, damu yako Baba itakase mioyo ya watoto wako, damu yako Yesu, damu yako mfalme wa ajabu Baba, damu yako Baba. Asante Yesu, asante Baba, asante Yesu, asante Baba. Tunakushukuru Jehova, uko mwema Baba. Asante kwa damu yako Baba, asante kwa kazi ya msalaba Baba. Baba asante, asante Baba, asante Yesu. Kwa hiyo hiyo hali ya maombi, tenda kumwambia Mungu akujaze na nguvu zake. Umwambie Baba, unijaze na nguvu ya kuomba, sijua hata kuomba. Umwambie Baba, mimi niko mtoto wako, Nitakuwa mtoto gani mwenye hajue kuzungumza na baba yake? Mwambie Baba, unijaze na nguvu nijue kuomba, nijue jinsi ya kufungula kinywa changu na niongee na wewe. Mwambie Baba, unijaze nguvu ya kuomba Baba. Unijaze nguvu, unifunze jinsi ya kuomba. Mwambie Mungu, unifunze jinsi ya kusoma neno lako. Mwambie Mungu, unijaze, unijaze, unijaze. Bila wewe Baba sitaweza kitu. Acha tuombe, acha tuombe, kila mtu aombe.
Baba, Baba, nakuja mbele zako Baba, naomba unijaze tena Baba, naomba unijaze Yesu wangu unijaze, Mfalme unijaze, Elohim naomba unijaze, El Shaddai naomba unijaze, Jehova naomba unijaze, nguvu Baba unijaze, Bwana nijaze, Elohim unijaze, El Shaddai unijaze, Baba unijaze, Jehova unijaze, Baba nijaze nguvu, Baba nijaze uzima, Baba nijaze nguvu, Baba nijaze nguvu zako, Baba naomba unijaze nguvu zako, Baba naomba unijaze, Jehova naomba unijaze, Yesu wangu unijaze, Mfalme unijaze, Elohim unijaze, El Shaddai unijaze, Baba nijaze, Yesu wangu unijaze, katika jina la Yesu Kristo Baba naomba unijaze, Baba naomba unijaze, Jehova unijaze, Yesu unijaze Bwana, Baba nijaze tu Baba, nijaze na nguvu Baba, nijaze Baba, napandisha mikono juu, nijaze Baba, nijaze na nguvu zako Baba, Baba naita unijaze, naomba unijaze Mfalme, naomba unijaze El Shaddai, naomba unijaze Mtakatifu, naomba unijaze Baba, katika jina la Yesu Kristo Baba, naomba unijaze Baba, Baba naomba unijaze Mfalme, unijaze Baba, naomba unijaze Yesu wangu, unijaze Baba, nijaze Yesu wangu, unijaze katika jina la Yesu Kristo Baba, naomba unijaze Baba, Baba naomba unijaze ili nielewe neno lako Baba, nieleweke neno lako Mfalme, naomba unijaze Jehova, Yesu wangu unijaze Baba, nijaze Jehova Baba, naomba unifunze na unijaze Bwana, Baba unifunze na unijaze Jehova, nifunze Baba, nifunze Baba, naomba unijaze Elohim, unijaze Yesu wangu, unijaze Baba, nijaze Yesu na Baba Maria, nijaze Bwana, Baba naomba unijaze Jehova, naomba unijaze Mtakatifu Baba utujaze Baba, nijaze Baba, jaza kila mmoja wetu Baba, jaza kila mmoja wetu Mfalme, jaza Bwana, Baba utujaze Jehova, Elohim utujaze, El Shaddai utujaze Baba, tujaze Jehova, tujaze tena Bwana, tujaze katika jina la Yesu Kristo.
Fungula kinywa, ongea na baba yako. Mungu ni baba yako. Mwambie Mungu akujaze, mwambie Mungu akufunze, mwambie Mungu akufunze jinsi ya kuomba. Mungu ni baba yako, Mungu ni baba yetu. Fungua kinywa, umwambie, mwambie. Hakuna mtu mwenye ataweza kukusemea kwa baba yako. We peke ongea na baba yako kwa saa hii. Kitu chote kenye unahitaji, we peke ongea naye, niko hapa, niko hapa. Umwambie, mwambie, fungua kinywa, umwambie kenye unahitaji, kenye unahitaji akufunze, kenye unahitaji akufanyizie. Ambia tu Baba, unijaze na hiyo nguvu. Umwambie Baba, unijaze na hiyo nguvu. Umwambie Baba, unijaze na hiyo nguvu. Mwambie Baba, unijaze na hiyo nguvu. Mungu ni baba yako. Paza sauti, paza sauti, paza sauti, paza sauti. Baba, unijaze na nguvu zako Baba, nijaze na nguvu yako ya kuomba Baba. Baba, Baba, unifunze Baba, nifunze Baba nijue kuomba, nifunze Baba nijue kusoma neno lako, nifunze Baba nielewe neno lako, unifunze Baba, Baba nifunze Baba, unifunze Baba, niko mbele yako Baba. Paza sauti, mwambie Mungu akufunze kuomba, akujaze na nguvu, akujaze na nguvu, akujaze na nguvu. Baba, tawala watoto wako Yesu, tawala Baba, tawala kanisa mzima Baba, tawala yulu na chini Yesu, tawala kushoto kuume, gusa moyo ya kila mmoja mahali hapa. Wenye wako njiani Baba, uwaguse uwaonekanie. Wenye wakingaliki kumanyumba Baba, uwaguse uwaonekanie. Gusa taifa lako Baba, gusa taifa lako Kanada, gusa taifa lako Yesu Masia. Mimi na utukufu wako mahali hapa, tunakuhitaji Yesu Baba, tunakuhitaji Baba.
Yesu naomba tujaze Baba, Baba naomba tujaze Mfalme, naomba tujaze Bwana, Baba naomba tujaze Yesu wangu tujaze katika jina la Yesu Kristo Baba, katika jina la Yesu Kristo.
Baba unatosha na unaenea Baba. Asante Yesu kwa ukubwa wako, asante Yesu kwa unatosha na unaenea Baba.
Yesu tunasema asante Baba, tunasema asante Bwana, unatosha Baba, uko yote ndani ya yote Baba, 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 uko multisystème Papa, Baba unaweza yote Baba, uko ndani ya yote, ndani ya yote unaweza Bwana Yesu Baba, tunasema tena Baba, Baba utujaze Bwana, Baba utujaze na nguvu zako, bila wewe hatuwezi Mfalme, katika jina la Yesu Kristo.
Uko mwema Mungu, uko mwema Baba, uko mwema Yesu, uko mwema Baba, uko mwema Yesu, uko mwema Baba. Asante Yesu, asante Baba, asante Yesu. Tunashukuru Baba, asante Yesu, asante Baba.
Yesu tunasema asante Bwana, amen.
Amen. Neno la Mungu linatuambia kwenye wawili ama watatu wakikusanyika kwa ajili ya jina la Yesu Kristo, shetani naye anatumaka wa kwake. Ndio maana kwa saa hii mimi na wewe tutenda kunyamazisha ba envoyé bote wote wenye walitumwa na shetani juu wakuje wakuzubalisha. Amen. Utaenda tu kunyamazisha ile yote yenye itazubalisha akili yako juu usisikie neno la Mungu. Ile yote yenye itazubalisha juu usielewe vitu vyenye ulikuwa kufanya hapa. Amen. Umwambie uende kukanyaka ile yote yenye inaweza ikakuzubalishe katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo Baba, naenda kukanyaga kila nguvu ya giza, na kanyaga, nakanyaga kila yote mamlaka ya shetani Baba, mipango yote ya wachawi na kanyaga Baba, mipango yote ya kuzimu na kanyaga, nakanyaga plani zote za wanadamu.
Acha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunaenda tena Baba kusimamia kila nguvu yote ya muovu ibilisi mahali hapa yote Baba yenye hahitaji jina la Yesu Kristo wa Nazareti mahali hapa Baba, tunaenda kuifungia kazi, tunaenda kuifungia kazi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Mawazo yetu Baba ishindwe, mawazo ya wanadamu ishindwe, hata yako ifanye kazi, yako ionekane Baba. Na katala kila maplan zote Baba, mishale yote ya wanadamu Baba, mahali hapa haina nafasi, haina na kazi Bwana.
Macho yote ya kuzimu tunaitoboa, nguvu yote ya giza ya ibilisi tunaenda kuifungia kazi yote inaweza ikaleta kuzubalisha watoto wako, mawazo ya huko na huko, tunaenda kuifungia kazi katika jina la Yesu.
Ndio maana narudisha kila mishale yote, ninarudisha kila mipango yote ya shetani, kila maplan zote za kuzimu Baba, naharibu, natupa bombe mwa ile kaa yako Bwana, naharibu ile mipango yako, naharibu ile kazi zako, naharibu ile maplan zako Mfalme, naharibu kila kazi yote ya ibilisi, kila kazi yote ya wachawi Baba nakanyaga, kila kazi yote Baba ya watenda mabaya
Tunaenda kuiharibu, tunaenda kuiharibu, tunaenda kuiharibu, tunaenda kuifungia kazi katika jina la
Haina nafasi Baba, ishindwe katika jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu tunamimina utukufu wa Mungu ndani ya sale hii Baba, tunamimina Baba Roho wa Mungu ndani ya sale hii Baba.
Na mimina damu ya Yesu Kristo, hata ifunike hifadhi Baba, hata Roho Mtakatifu akamate kontrole, hata Roho Mtakatifu afanye kazi yake Bwana.
Asante Yesu. Baba, uko mwema Baba, uko mwema Baba, sifa na utukufu vikurudilie Baba.
Baba, hata Roho Mtakatifu atawale kila sehemu katika jina la Yesu Kristo.
Uko mwema Baba, unatosha na unaenea.
Baba, tunasema asante, sifa na heshima vikurudilie Bwana kupitia jina la Yesu.
Uko mwema Yesu. Asante Yesu, asante Baba.
Asante Baba.
Baba, tunakusifu, tunakutukuza tena Baba kwa kipindi kenye kinamalizika. Asante Baba kwa kutuonekania. Asante Baba kwa kukua tena pamoja nasi, mfalme wa ajabu. Baba, nyuma ya saa 6 hii Baba, tunaenda kuiacha mikononi mwako. Kipindi kile kinabaki Baba, tunakiacha mikononi mwako. Acha tena wewe utawale watoto wako, tawala Baba taifa lako Baba, uizungumzie Baba na ueleweshe, mfalme wa ajabu. Tunaacha yote mikononi mwako, si kwa mauti ila kwa uzima, tukiomba na kushukuru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Amen. Haleluya. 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 Furaha iko. Amen. Tunamshukuru Mungu kwa leo na tunashukuru Mungu pia jinsi uko mahali hapa. Mbele ya kuendelesha kipindi chetu, tutakuomba tu usalimie mwenye iko jirani yako, labda mkuonana mwezi mzima, tusalimiane, tukaribishane. Munyumba ya Mungu muna furaha, munyumba ya Mungu muna amani, munyumba ya Mungu muna ufungulivu, munyumba ya Mungu ni familia moja, munyumba ya Mungu muna upendo, munyumba ya Mungu muko kila kitu. Amen. Haleluya. Benye balikia nyuma tunawakaribisha tena katika jina la Yesu. Tunawapenda sana. Amen. Tunafika muda wetu mzuri, muda wa kwenda kukaribisha kwaya yetu. Itatupatia kwaya song. Karibu sana. Karibu sana waimbaji.
E Baba yangu sikia, ikiwezekana, kwa mapenzi yako kikombe hiki kinipitie. E Baba yangu sikia, ikiwezekana, kwa mapenzi yako kikombe hiki kinipitie. Saa imefika,
Saa imefika mwana wa Mungu atolewe mikononi mwa wenye dhambi.
haleluya, saa imefika,
Saa imefika mwana wa Mungu atolewe mikononi mwa wenye dhambi.
oh, saa imefika.
Saa imefika mwana wa Mungu atolewe mikononi mwa wenye dhambi.
Wamama wa Yerusalema, jililieni wenyewe pia na wana wenu. Wamama wa Yerusalema, jililieni wenyewe pia na wana wenu.
Wafanyapo hivi kwa mti mubichi, itakuwaje kwa mti mkavu? Wafanyapo hivi kwa mti
Wafanyapo hivi kwa mti mubichi, itakuwaje?
itakuwaje kwa mti mkavu?
Msalaba, msalaba,
Msalaba mzito kaubeba, taji la miiba akavikwa, mateso mengi aliyapata Bwana wangu Yesu. Nifanye nini?
oh, mkuki ubavuni,
Mkuki ubavuni akachomwa, taji la miiba akavikwa, mateso mengi aliyapata Bwana wangu Yesu. Nifanye nini?
oh, mkuki ubavuni,
Mkuki ubavuni akachomwa, damu na maji vikavuja, naikumbuka siku ile.
oh, imba msalaba,
Msalaba mzito kaubeba, taji la miiba akavikwa, mateso mengi aliyapata Bwana wangu Yesu. Nifanye nini?
oh, mkuki ubavuni,
Mkuki ubavuni akachomwa, damu na maji vikavuja, naikumbuka siku ile.
imba nitamulilia,
Nitamlilia Bwana wangu namna gani? Kazi ngumu ya kuniokoa mie.
nitamulilia,
Nitamlilia Bwana wangu namna gani? Nitazamapo Kalvari.
oh, nitamulilia,
Nitamlilia Bwana wangu namna gani? Kazi ngumu ya kuniokoa mie.
nitamulilia,
Nitamlilia Bwana wangu namna gani? Nitazamapo Kalvari.
nitakwenda nami Kalvari,
Kalvari, dawa ya roho yangu, Yesu ameniokoa.
oh, macho yangu yamwone Bwana,
Kalvari, dawa ya roho yangu, Yesu ameniokoa.
oh, nitakwenda nami Kalvari,
Kalvari, dawa ya roho yangu, Yesu ameniokoa.
oh, macho yangu yamwone Bwana,
Kalvari,
Munaweza mkaketi. Tunafika muda wetu wa mzuri. Kama ni siku yako ya kwanza kukusanyika pamoja nasi, tutakusii tu kidogo ushimame ama utie tu mkono yako juu tukuone. Sama utasikia haya kushimama mubatu hayakuwa shida, unaweza tukatie mkono wako juu tu hivi tukuone tu, tujue kama tuko na mgeni. Kama ni siku yako ya kwanza kufika hapa, karibu sana. Sie tunapendaka sana wageni, tunapendaka sana bageni juu si hatupendake kukula chakula asiye peke. Karibu sana, tia tu mkono tu juu hivi. Amen, haleluya, haleluya. Mungu ni wa bien. Amen. Tunawakaribisha sana munyumba ya Mungu, mufamilia. Mungu awabariki. Munafika tuna munaanza kazi ya Mungu, ni vya mzuri sana. Amen. Mtoto wa Mungu akwake mgeni. Karibu sana mama, karibu sana. Tunakupenda kaka, karibu kule. Tunawapenda, tunawapenda sana. Amen. Munaweza mukaketi. Mungu awabariki sana. Haleluya. Tunafika muda wa mzuri, ni muda wa shukurani. Kama Mungu alikutendea chochote, tunaweza tukachangie. Kama Mungu alikutendea kitu tofauti ke unaweza ukaimize watoto wa Mungu, karibu sana. Ushuhudie makuu ya Mungu. Amen. Ya kulala na kulamuka sio kawaida. Gisi tuko hapa sie wote ni ushuhuda tayari. Kama Mungu alitenda zaidi ya ile, karibu sana, tunawakukaribisha. Amen. Karibu dada Dorcas, karibu sana.
Haleluya. Mimi nitamshukuru Mungu kwa wimbo. Tunakuabudu Bwana, tunakuinua Bwana, maana wewe Bwana wastahili kuabudiwa.
Mzuri wa sifa na maabudu. Ni saa ya kumtukuza Mungu. Amen. Ni saa ya kumchezea Mungu. Haleluya. Ya tutenda kualika kwaya yetu. Kwaya karibu sana juu ya sifa na maabudu. Haleluya. Kanisa nzima tutasimama, ni saa ya kumtukuza Mungu, saa ya kumchezea Mungu. Kama ukingaliki na pumzi, umusifu Mungu. Kama uko na miguu miwili, simama umchezee Mungu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, Yesu akiwa ndani mwangu, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, Yesu akiwa ndani yangu, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, Yesu akiwa ndani yangu, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, Yesu akiwa ndani yangu, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, Yesu akiwa ndani yangu, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, Yesu akiwa ndani yangu, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, Yesu akiwa ndani yangu, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, Yesu akiwa ndani yangu, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, Yesu Ninayo sababu, oh sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu. Mahali nimefika, nimeona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Mahali nimefika, nimeona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Mahali nimefika, nimeona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Mahali nimefika, nimeona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Mahali nimefika, nimeona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Mahali nimefika, nimeona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Mahali nimefika, nimeona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Mahali nimefika, nimeona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Wewe ni Ebeneza, ni Ebeneza, ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza. Ni Ebeneza, ni Ebeneza, ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza. Ni Ebeneza, ni Ebeneza, ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza. Mahali nimefika, nimeona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Mahali nimefika, nimeona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Mahali nimefika, nimeona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Mahali nimefika, nimeona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Ni Ebeneza, ni Ebeneza, ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza. Ni Ebeneza, ni Ebeneza, ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza. Ni Ebeneza, ni Ebeneza, ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza. Ni Ebeneza, ni Ebeneza, ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza. Ni Ebeneza, ni Ebeneza, ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza.
Yes. Asante Bwana. Baba, unastahili Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Unastahili Bwana.
Tunafika kipindi cha maabudu. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana anatengeneza njia kwa ajili, najua Bwana anatengeneza najua Bwana
Baba nakuinua, Baba nakusifu, Baba unatengeneza njia, unatengeneza Baba kwenye hakuna njia, unatengeneza katika jina la Yesu Kristo.
Karibu kwa maombi toka kwa Bwana, karibu.
Baba unatengeneza kwenye hakuna njia Bwana. Baba ninasema asante Baba, ninakuinua, ninakusifu, ninakuabudu Baba, unastahili Yesu Bwana. Tunashuka chini Baba, tunashuka chini, wewe upande juu Bwana, tunashuka chini Yesu Baba, unastahili Elohim, unastahili El Shaddai, unastahili Ekibo, unastahili Yesu. Tunasema asante Baba, tunasema asante katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo Baba, tunasema asante Mfalme, tunasema asante Baba, unastahili El Shaddai, Yesu wangu unastahili. Tunasema tena asante katika jina la Yesu Kristo, unastahili Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Acha sifa na heshima zikurudie Bwana, kupitia jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi.
Kombo na yo solution, Jésus.
Kombo na yo solution, kombo na yo solution, kombo na yo solution, Jésus.
Amena.
Kombo na yo solution nanga. Kombo na yo solution nanga. Kombo na yo solution, kombo na yo solution, kombo na yo solution, Jésus. Kombo na yo solution, kombo na yo solution, kombo na yo solution, Jésus.
Amena. God is good all the time.
God is good.
Choir, you might have a break. We say thank you, choir. Tunashukuru sana kwa tupige kwaya mikono baba yangu, tupige kwaya mikono. Ya, tunashukuru sana kwa kwaya, kwa nyimbo zimetupatia, nyimbo zimetuingiza kabisa katika utukufu. Tunasema asante na Mungu awabariki sana. Ya, tunafika kipindi cha kusikia mahubiri. Kama vile desturi yetu tulivyosema ya kwamba tunakukaribisha mgeni, tunakukaribisha mhubiri. Tujifunze hii tabia ya kusimama kama mhubiri iko na kuya hapa mbele. Kisha mhubiri yetu pekee ndio atatuambia tukale chini. Na wasi tusimame kwenye miguu yetu ili tumkaribisha mhubiri wetu. Mhubiri yoyote yule atakayekuja, tukuwe na tabia ya kusimama wakati anapokuja mbele. Kama mimi ni baba yenu tu, mimi mtaacha kusimama ni sawa, lakini kwa mwingine wowote, akwe evangeliste mwenyewe kwa hapa, akwe mtoto wa kanisa, tujifunze kusimama na kumheshimu wakati anapokuja mbele. Amen. Baba, karibu tena, karibu tena mbele, karibu tena.
That's good. Thank you. Kaeni tu. Bwana asifiwe. Ningependa kuwasalimu wote katika jina la Bwana Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Kweli nasikia uwepo wa Bwana Yesu Kristo leo katika mkutano wetu. Karibu sana. Tumebarikiwa kweli tayari. Nasema hata mimi nataka kusema asante kwa kwaya yetu. We don't need music now. We don't need nini hii. Nothing. See, we don't need background music for the preaching. Okay, tell them to come over. It's okay. We want to give Give our attention to the teaching of the Word of God. Tunataka kujifunza kutoka kwa neno la Mungu. Tena nitakuuliza, wangapi wameleta Biblia leo? Biblia? Umeleta Biblia? Au wangapi wamekuwa na Biblia kwenye device? Umekuwa na Biblia? Inua juu ikiwa umekuwa na Biblia kwenye simu yako. You know, I told you last week, if you don't have a Swahili Bible, you can find one on your phone. Inapatikana. Tena nimekuwa na moja ambayo imekuwa na Kiingereza na Kiswahili kwenye app moja. Kwa hiyo umekuwa na hiyo pia. Utahitaji kuwafundisha mahali ambapo wanaweza kupata hili. Ni kama darasani. Unajua, nilipokuwa nikifundisha shule ya Biblia, tulikuwa na textbook. Textbook, tulikuwa na vitabu. Lakini kitabu kikuu cha darasa hili ni Biblia. Ni Biblia. Tutahitaji kujifunza Biblia. Na kabla ya kusema kitu chochote kingine, nitamuuliza mchungaji asimama na tumkaribishe Roho Mtakatifu atuongoze. Yeye ni mwalimu. Biblia inasema ya kwamba Roho Mtakatifu ni mwalimu. Anatupitia sisi. Kwa hiyo utuombee.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakuja tena mbele zako Baba, tunahitaji Baba Roho Mtakatifu awe kiongozi, atuonekanie Bwana jioni ya leo. Bila Roho Mtakatifu hatuwezi weza lolote Baba. Ndio maana Bwana tunahitaji yule Roho Mtakatifu acha awe mwalimu wetu Baba jioni ya leo, acha aonekanie Bwana mhubiri wa leo Bwana, acha mhubiri amtumikishe kama vile spika tu, bali yeye Bwana Roho Mtakatifu ndo asumulie ndani yake Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Tunaamini ya kwamba uko pamoja nasi kupitia jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amen.
Amen. Wiki iliyopita nilianza mafundisho kuhusu mambo matatu makuu. Kuna mtu yoyote ambaye anaweza kukumbuka nilisema mambo matatu makuu katika kuabudu Mungu ni nini? Jambo la kwanza ni love, upendo. Jambo la pili, mchungaji anapita vizuri. Acceptance, kibali au ukubali. Na jambo la tatu, eh? Forgiveness, forgiveness. Mambo makuu kweli. Tulianza kwa kufundisha kuhusu upendo wa Mungu. Na hata wiki iliyopita baada ya kuhubiri, mchungaji ameniomba. He's taking my water, is it? That's okay. Hata wiki iliyopita mchungaji ameniomba ya kwamba wiki hii nihubiri kuhusu upendo tena, kwa sababu alifikiri ya kwamba wote wanahitaji kusikia habari za upendo wa Mungu. Na leo tutafanya marudio. We say in English, we say in the English class, we say we're going to have revision. How many know about revision when you're studying in school? Huh? Revision. Or maybe in English here, in the English classes that you're learning, maybe they just say we will review. Review. Waingereza walisema revision. Eh? Revision maana yake ni ya kwamba tutarudia, rudia, rudia mpaka tumejifunza. Mpaka tumejifunza. Mimi ni mzee sasa, unaweza kuona. Lakini bado ninarudia rudia kuhusu mambo ya Biblia kwa sababu mimi ni mwanafunzi wa Biblia bado Funza. Ninajitahidi kusoma Biblia kila asubuhi. Ninaamka mapema, ninasoma Biblia na ninaomba kama tulivyoomba. Ninasema, Roho Mtakatifu unifundishe leo, leo nahitaji kujua zaidi. Hatuwezi kujua mambo yote ya Biblia, lakini nimekuambia habari za mambo matatu makubwa. You know, last week in English, I'm going to use a little bit of English to make sure that everyone is hearing. In fact, I showed Pastor my notes. I can do them faster on my computer if I put them in English. I put them in English. My computer doesn't work very good in Swahili. I don't have a Swahili app on my computer, and if I try to use Swahili, then it tries to change it. It tries to change it back to English, and so I put my notes in English. And then when I stand before you, I ask the Holy Spirit to help me to translate it into a language that we can understand. And last week's message was entitled, We Speak Love. Mambo makubwa sana. We speak love. Now, I showed you in the scripture last week that God is love. Period, period. God is love. I appreciated what the choir was singing today about the mambo, mambo, mambo. Mambo sawa sawa. I thought I was back in Kenya again. They sing that so much in Nairobi, Kenya, that same song. Oh, they sing that so much. Mambo sawa sawa. Ikiwa Yesu ni ndani yetu, ndani yangu, ndani yako, ndani yetu, tutafahamu mambo makuu. Ikiwa Yesu ni ndani yetu, mambo. Eh? Unajua huko Kenya mara kwa mara wanakusalimu kwa kusema hivi, mambo poa. Mambo poa. Kiswahili ya kusema, je, wewe ni namna gani? Ninakuuliza leo swali kubwa sana. Namna gani? Namna gani? Hali gani? Uhali gani? Hatuna uhali nzuri ikiwa hatuna upendo. Upendo wa Mungu. Mambo makubwa. Na jana, wiki iliyopita, nilikuambia habari za aina tofauti ya upendo. Ninarudia tena kusema ya kwamba tulikuwa na aina tatu ya maelezo ya upendo. Jambo la kwanza lilikuwa ya kwamba ni upendo kati ya mwanamke na mwanaume. Kawaida tu, mpango wa Mungu kuwa na ndoa ni mpango wa Mungu tu. Na nilikuambia kwamba nimekuwa na mke, mimi mwenyewe nimekuwa na mke mmoja tu kwa miaka 66, muda mrefu. Wiki hii tulikula keki pamoja. Desturi ya Kiamerika kupata keki ya anniversary cake. Kwa sababu ni mpango wa Mungu. Na aina ya upendo inaitwa kwa Kiyunani inaitwa eros, eros. Ni mpango wa Mungu kuwa na mwanamume mmoja na mwanamke mmoja, wanaungana. The problem comes when eros is expressed outside of marriage. Unisikilize sasa. Shida kubwa sana ni ya kwamba wengine wanajaribu kuonesha upendo kwa njia nyingine. Mambo mengi sana siku hizi ulimwenguni.
There's a word in the Bible for both of these, and that is, it's called fornication or adultery. Fornication or adultery. Wewe unaweza kutumia hata Kiswahili chako kujua ya kwamba ikiwa unajaribu kuwa na upendo na mwanamke au mwanaume nje ya ndoa ni usherati. Tutasema zaidi. Na upendo mwingine ni inaitwa philia. Kama nilivyosema wiki iliyopita, philia ni kama Philadelphia. Philadelphia ni upendo kati ya ndugu na ndugu, na imekuwa na healthy love, friendship. I told you last week, some of our greatest possessions in this world are friends. Friends. For ladies to have friends, extremely valuable. For men to have friends, extremely valuable, valuable. I can tell the young people have friends, friends. To be known. Lakini tena kuna shida kubwa sana katika Philadelphia, ni hivyo tu ya kwamba ikiwa watu wanasema ya kwamba nitampenda mtu huyu ikiwa anasema lugha yangu, au nitampenda tu ikiwa ni amekuwa na rangi yangu, hapo tunapata shida kubwa sana ulimwenguni kuhusu ubaguzi. Ubaguzi. Ubaguzi ni ya kwamba sisi tunaamua tutampenda nani, tutampenda nani. Shida kubwa sana ulimwenguni. It leads to segregation. There's a word in South Africa that we used that was called apartheid. Or, as I said last week, tribalism. Tribalism in Africa has been a disease, big disease. Ni ugonjwa kubwa sana. Ningeweza kukuambia mifano mengi sana ya Rwanda na Burundi na Congo na Kenya. Wamekuwa huko Kenya, walikuwa juu miaka iliyopita michache tu, waliuana sana. Hata mchungaji wetu mmoja aliuawa kwa sababu ya siasa na ubaguzi, tribalism. Nimekuwa na rafiki mmoja ambaye ametoka Middle East, ni Mwarabu. Ameniambia kwamba ametoka nchi ya Iraq, na ameniambia, nilikaa naye asubuhi ya leo kwenye ibada, nilikaa naye hapa hapo tu. Ameniambia kwamba siku moja waliweka bunduki kwenye kichwa chake kusema, tamka jina lako, wewe tamka jina lako. Na hakutamka kwa sababu alijua kwamba ikiwa alitamka watajua kwamba yeye ni kabila lingine. Kwa hiyo yeye ni mkimbiaji pia. His name is Niazi. Niazi. Sorry, Dennis, I move up here. You might have to move that thing. I move around here.
You do you. You're good.
Tujifunze tu. Mambo sio, nitakuambia vijana, mambo sio sawa sawa isipokuwa tumekuwa na Yesu ndani yetu. Mambo ni mabaya ulimwenguni bila ya Yesu. Sema, mambo ni mabaya. Najua ya kwamba ninyi wengi wametoka Kongo na mambo ni mabaya, isipokuwa tumekuwa na upendo wa Bwana Yesu Kristo.
Na isipokuwa tumemkaribisha Yesu Kristo ndani yetu na kusema ya kwamba tumebadilika, tumebadilika kwa sababu ya Bwana Yesu Kristo. Ai. Lakini habari njema, Yesu Kristo ametuambia habari za aina nyingine ya upendo. Nani anakumbuka? Inaitwa nini? Oh, umekuwa na noti yako. Jambo la tatu. Agape, agape, agape. Now, huwezi kuwa na definition. I'm going to tell you, you can't have a definition of love. There's no one single definition. You can only find that love is demonstrated. I want to say that slowly. You have to show that love is demonstrated. You can't define it. Everybody, there will be 1,000 different definitions of love. Asubuhi ya leo nilimwambia mke wangu, ningependa sana kuwa na kikombe cha chai. I love tea. I love tea. What kind of love is that? I love tea. I love chicken. All of these things are love. But there's only one real demonstration of agape love, and that is God who said, I'm going to die for you. I'll die for you. We're the only religion, even if you look at religion, the only religion on the face of this earth whose God says, I will die for you. I'm not here to teach world religions. I've taught that many, many times in the class. Dini ni nyingi sana, lakini Mungu wetu. Nilisikia ulikuwa ukimwimbia Mungu leo ya kwamba Yesu ametufia sisi, ni agape love. Na tena yeye anasema ya kwamba unifuate, kuwa na agape, kujitoa, kumsaidia mtu yoyote ambaye anahitaji msaada, kuwa na ushiriki mkuu, kusema ya kwamba sijali rangi yako, tutakaa pamoja. Sisi tunakaa katika ushiriki mmoja tu. Okay? Now that's a review. But how do we find this kind of love? That's what my next lesson is. How do we find it? Okay. Now, that was all review. That was all review. We're revising now about love. Now I come to the second message today. We'll go as far as we can. The second message is entitled this: Love Resides Here. I'm going to explain that. Katika Kiswahili. Upendo unakaa wapi? Wapi? Tunasema kwa sababu walituambia mambo ni sawa kwa sababu Yesu ni ndani yetu. Love resides here. And since we know God, love, which is God's kind of love, agape love, resides in us. I'll say it again, and then we'll say it in Kiswahili. I want everybody to hear it. Twaweza kujua upendo kwa kumpokea Yesu Kristo ndani yetu na kusema, Bwana, kwa sababu wewe ulinipenda na umenisamehe, umenikubali, umeniwezesha. Nilikuwa siwezi, lakini umeniinua mimi. Kwa sababu ya hiyo naweza kuwa na upendo wa Agape. Naweza kumsaidia mtu na upendo wa agape. Ikiwa umekuwa na Biblia yako leo, nataka unifuate. Nataka kusoma katika kitabu cha Marko. Marko, hebu tusome machache tu katika Injili ya Marko, Biblia, na sura ya 8, Mark chapter 8, kuanzia na mstari wa 22 tutasoma. Masomo mazuri sana kuhusu jinsi tunavyoweza kuomba. Mark 8 kuanzia na mstari wa 22. 22 inasema hivi: wakafika, kuanzia na mstari wa 22, samahani, 22. Wakafika Bethsaida, wakamleta kipofu, wakamsihi amguse Yesu. 23. Akamshika mkono yule kipofu, akamchukua nje ya kijiji, akamtemea mate ya macho, akamwekea mikono yake, akamuuliza, waona kitu? Waona? Unaona kitu? Akatazama juu, akasema, naona watu kama miti. Ninaona watu kama miti inakwenda. 25. Ndipo akaweka tena mikono yake juu ya macho yake, naye akatazama sana, akawa mzima, akaona vyote wazi wazi. Akampeleka nyumbani kwake, akisema, hata kijijini usiingie. Nataka kusema hivi leo, Yesu Kristo alimsaidia mmoja aliyeitwa kipofu, alikuwa blind man, kipofu. Mara ya kwanza akatumia udongo tu, akamwekea na kumwombea, na akaona ilikuwa kama miti tu. Ilikuwa watu, lakini amesema ya kwamba wote wanaonekana kama ni miti, ni miti. Akaona miti tu, sio watu. Kwa hiyo Yesu akamwombea mara ya pili. We call this in English the second touch. The second touch. Kwa nini? Kwa sababu Yesu alitaka aone vizuri vizuri. Vijana na wote ambao wanasikia sauti yangu leo, nimeomba wiki hii kwa ajili ya ujumbe huu. Nimeomba. Nimesema, Bwana, Bwana, pengine sisi zote tunahitaji kuguswa mara ya pili. Labda tunahitaji second touch. Unifuate kidogo. Ikiwa ningeuliza kila mtu leo, ungesema ya kwamba ndio, mimi ninaenda kanisani. Pengine utasema ya kwamba mimi ni Mkristo. Mimi ni Mkristo. Maana ya kuwa Mkristo ni nini? Maana ya kuwa Mkristo ni nini? Lakini nakuambia kwamba Yesu anaweza kukugusa mara ya pili, kusema ya kwamba kuokoka maana yake ni ya kwamba tunampokea Yesu Kristo, tunampokea kwa upendo, kwa sababu anatupenda sisi, anatupenda sisi na agape, anatuishia tena anatufia sisi msalabani. Amekwenda hata kwa siku tatu, alikwenda ndani, amefufuka, ameenda kwa Baba.
Kwa sababu yeye anataka Roho Mtakatifu, uwepo wake Roho Mtakatifu afike na kukuingia na kukujaza na Roho Mtakatifu ili unaweze kuguzwa mara ya pili kusema ya kwamba kweli nimekuwa na njaa ya Mungu moyoni mwangu. Isipokuwa tumekuwa na upendo namna hii na njaa ya Mungu, pengine tunahitaji kuanza kujiuliza, je, nimekuwa na second touch? Nimekuwa na Yesu Kristo kunisaidia ili naweze kufungua macho yangu kuona ya kwamba Yesu, nitasema kweli kama tulivyosikia hata kutoka kwaya, umenibariki. Siku moja ningependa kusikia siku nyingine tukisema ni wewe tu Bwana, ni wewe, ni wewe tu, kwa sababu yeye ni Mwokozi, hakuna mwingine, ni wewe tu, kwa sababu yeye ni mfalme. Acha mambo hiyo ya ulimwengu huu, huwezi kutosheka. You're not going to find satisfaction. You're not going to find satisfaction if you're wandering off looking until he opens your eyes to see that Jesus has everything that you need. Yesu tu. Ni wewe Bwana. Wewe Baba. Ninajuaje mimi? Kwa sababu nimemuuliza Yesu, Yesu, hata uniguze leo, uniguze, unifungue macho yangu ili nione ya kwamba naweza kutosheka kwa uwepo wa Bwana Yesu Kristo. Hai, ikiwa tumekuwa na second touch, ikiwa tumeona na macho mazuri, tutaanza kusema Bwana, nitakufuata kwa sababu ulinipenda mimi. Nitampenda Mungu kweli kutoka kwa njaa yangu, na nitasema ya kwamba love resides here. Love resides in my heart. Kila siku tutatembea naye kwa sababu love resides in our lives and in our home. Nyumbani kwetu tutasema ya kwamba hata kwa matendo na kwa maneno tutasema upendo unakaa hapa, sio chuki. Hatutogombana, hapana. Hatutakuwa na fujo nyumbani, tutakuwa na upendo ikiwa tunamfuata Bwana Yesu Kristo. Kwa sababu upendo unakaa hapa. Hebu tusome Biblia zaidi kidogo leo, ndipo tutamaliza kwa mafundisho yetu. Waraka wa Yohana tutasoma waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 5 au sura ya 5 jinsi unavyosema, kuanzia na mstari wa kwanza mpaka 3. 1 John chapter 5 verses 1, 2 and 3. We read katika Kiswahili. Kila mtu amwaminie kwamba Yesu ni Kristo amezaliwa na Mungu. Na kila mtu ampendaye mwenye kuzaa amempenda hata yeye aliyezaliwa na yeye. Mstari wa pili, katika hili twajua kwamba Twawapenda watoto wa Mungu tumpendao Mungu, na nataka kusoma pole pole hapa sisi zote, na kuzishika amri zake. Ikiwa tunampenda Mungu, tutazishika amri za nani? Za Mungu, amri zake. Tutajuaje? Hatutajua isipokuwa tunasoma neno la Mungu, neno la Mungu tu. Tena inasema hivi mara ya pili kwa mstari wa 3, kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito. Ikiwa tunampenda Mungu, tukimsema Bwana, sitafanya chochote kinyume chako, mimi sitafanya, nitakufuata tu, kwa sababu wewe unanipenda, nitaziacha dhambi za ulimwengu huu, nitakupenda, nitazishika amri zako kwa sababu ninakupenda, sio kwa sababu ni sheria. Hapana, hapana, la hasha, hapana, sio kwa sababu wanaweka mzigo. Inasema ya kwamba tukimfuata Yesu Kristo namna hii, amri zake sio nzito, ni upendo. Kwa hiyo tutajuaje? Nakuambia hivi leo mwishowe, ikiwa tunampenda Mungu tutasema, Yesu, unifundishe mimi, unifundishe, nishike nini, niache nini, nifanye nini, niamke namna gani, nilale namna gani. Nikilala na Mungu, nikilala na, we can say it in English, we can go with a clear conscience. A clear conscience, if a clear conscience means that we take care of the sin matter because we love Jesus Christ. Na tunamfuata na mioyo yetu yote yote. Haya, mwishowe nakuambia tena, Mungu anakupenda. Mungu anakupenda kweli. Kama nilivyosema jana, hata ni muujiza. Hata wiki ijayo nitakuambia ushuhuda. Nataka kukuambia ushuhuda wiki ijayo, jinsi kwa nini kanisa hili liko hapa kwenye address hii. Nataka kuambia, usiogope. Wiki ijayo nataka, mimi ni mtu wa historia, najua. You know, this church right here is 117 years old. 117. 117 years there's been a church in Springfield, Missouri. Why? Kwa nini? Njoo wiki ijayo nitakuambia. Nitakuambia tu why there's a church that's called Central Assembly of God. Now, I'll tell you about, you ladies will be happy. You ladies will be very happy to know that the very first person who received the infilling of the Holy Spirit with speaking in other tongues, the baptism of the Holy Spirit, to be baptized in the power of Jesus Christ was a lady. Not a man, a lady. Na nakuambia kwamba yule mama aliyejazwa na uwepo wa Bwana Yesu Kristo ilikuwa kwa sababu Mungu alimpenda yeye na alizipenda wote wa Springfield mpaka leo. Mpaka leo. Nilipata nafasi jana kuongea na mchungaji mkuu, alitusalimu wiki iliyopita, lakini Jana nilikuwa nikitembea naye, akasema ya kwamba hata yeye anajua ya kwamba Mungu alikuwa na mpango kwa ajili ya nyinyi. Akasema, akaniambia kwamba ikiwa yule mama aliyejaa na Roho wa Mungu ilikuwa kwa kusudi kupanda kanisa, lakini mpaka sasa hivi tu. Mungu anasema ni sababu ninawapenda wote ambao wanakaa katika Springfield, Missouri. Tuamue tu tukujue ya kwamba tunatembea na Mungu kwa sababu tunataka mambo kuwa sawa sawa, mambo yote. Haleluya. Hebu tuombe. Mchungaji, utuongoze. And we have these today. Would you lead us wherever you want to close the service?
Amen. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe tena.
Yeah. Sorry.
Bwana asifiwe. Ya hivi vitu ni vya mzuri. Tunashukuru sana Baba, tunashukuru sana kwa neno la upendo ambao umetupatia. Mungu akubariki na Mungu akuongezee tena zaidi. Amen. Hatuna mengi ya kusema kwa neno ile zimetoka. Ni neno ambalo lilikuwa wazi. It was very clear. The word for today, it was very clear. The teacher, he tried to speak in both language. He spoke in Swahili and he spoke in English. It was very clear. Napenda sana neno amesema ya kwamba the second touch. Nipenda tu kuwakumbusha ya kwamba second touch, neno nzito sana. Sipendi kukamata muda sana, lakini ninachokuambia kwamba kama unajua wewe ni Mkristo, unamjua Yesu na unavyovifanya kila wakati kuja mahali hapa kwa sababu unamjua Yesu, kwa sababu wewe ni Mkristo. Lakini ninachokukumbusha ya kwamba kama wewe unahitaji tena Mungu akuguse mara ya pili, kama uko hapa unahitaji tena Yesu akuguse mara ya pili, kama yule mwanamke ambaye aligusiwa mara ya pili, yule mtu aligusiwa mara ya pili. Mara ya kwanza aligusiwa, lakini akaona miti, akaona watu kama vile miti, hakukuwa anaona vizuri. Akagusiwa tena mara ya pili. Kama uko hapa ndugu, unapenda tena Yesu tena akuguse mara ya pili, na ukaribisha, njoo. Njoo Yesu akuguse. Karibu sana Yesu akuguse tena mara ya pili. Karibu sana waimbaji, karibu Yesu tena waguse mara ya pili. Karibu sana wewe mwenyewe uko hapo. Yo, waimbaji wote wanatoka tena Yesu akuguse mara ya pili. Na wewe mwenyewe uko hapo, karibu sana Yesu akuguse mara ya pili. Come again, Jesus to touch you second time. Najua uko Mkristo, uko ndugu mwenzangu, unaombaka, unakuya kanisani. Is a big step what you do to come to church. A big step in the life. To come to church is a big step of Christianity. But you are here, I will call you again. Come forward for the second touch. Kuya tena, Yesu tena kuguse. Tunashukuru sana Baba kwa ile umetoa leo. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Yes. Kuya tena, Mungu akuguse tena. Ninakusihi wewe mwenye uko hapa, njoo kwa Yesu akuguse tena mara ya pili. Karibu tena Yesu akuguse. Kama uko hapo usishite. Naomba usishite tena Yesu akuguse. Waimbaji walituimbia nyimbo ambayo inasema ya kwamba aseme mambo sawa sawa Kama Yesu akiwa ndani yangu, Yesu akiwa ndani yangu ni mambo yote iko sawa. Ndio maana nakwambia njoo kwa Yesu kupitia nyimbo za leo na kupitia mahubiri ya leo, na kukaribisha, njoo Yesu akuguse tena. Karibu Yesu akuguse tena. Karibu Yesu akuguse tena, ndugu mwenye uko hapa. Karibu, karibu Yesu akuguse. Karibu tena Yesu akuguse. Okay. Basi kama bado watu wanakuja, karibu mama, karibu watu ngali wanakuja. Karibu Yesu akuguse tena mara nyingine. Karibu sana. Roho usishite shite, usishite. Usishite shite, usishite, roho usishite. We njoo kwa Yesu akuguse tena, usishite. Usijiulize ulize. Hapana kumwangalia jirani. Safari ya kwenda mbinguni iko pekee. The road to go to heaven is individually. The way to go to heaven is individual. Hatuchangii njia. Ndio maana kuja, hapana kusubiria mtu. Usiangalie, don't look on your neighbor. Don't look at husband or wife. No. Come to Jesus. The salvation is individually. You can be saved even though your husband doesn't come to church, but you can still be saved. That's why I'm calling you again, come to Jesus. Kuya kwa Yesu mama mwenye uko hapa. Watu wangali wanakuya. Yo, Yesu bado anakuita. Yesu bado angali hapa. Hapa sijapatia mtumishi nani microphone. Wewe unakaribisha. Kabla sijamupa microphone aombee watu. Karibu sana, karibu. Karibu sana. Karibu sana. Wewe mwenyewe uko hapa, karibu. Nakusi karibu. Karibu. Karibu sana wewe mwenyewe uko hapa, karibu. Karibu mwenyewe uko hapa, karibu. Yo. Okay. Basi kwa ajili ya muda, oh, watu wangapi wanakuja? Nitafuta kaka watu wanakuja hapa. Karibu sana. Karibu, karibu, karibu. Yo. Amen. God is good all the time. Acha tumkaribishe tena mtumishi, tena tumkaribishe baba tena. We will welcome you again. You're going to pray for the people. I will welcome you again to pray for the people. Yeah, you are welcome.
Nitauliza sasa sisi zote, na niseme hivi tu, ikiwa hata ikiwa hukufika hapa na unataka kuomba moyoni mwako, Biblia haisemi ya kwamba ni lazima ufike mapema, lakini inategemea moyo wako tu.
Amen.
Kwa hiyo nimeandika hata kwa Roho Mtakatifu, niliandika mimi, hakuna ubaya, nimeandika maombi ya kutubu dhambi sisi zote,
Amen.
na ikiwa Yesu Kristo ataniguza au atakuguza moyoni mwako au kwenye macho yako, hebu tuombe hivi ya kwamba tusikose kumfuata Yesu. Hebu tuombe, unifuate kwa kusema asanteni, kwa kusema Bwana Yesu Kristo, mimi ni mwenye dhambi, naomba unirehemu. Wewe ni mwana wa Mungu, ulinifia msalabani, njoo moyoni mwangu na nitakutegemea leo na nitakufuata siku zangu zote. Amen.
Amen.
Mchungaji, utuombee tu ya kwa sababu ile tu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunakuita Baba, tunakuita kwa muda huu, tunakualika kwa saa hizi, tunakualika Baba, unastahili Jehova. Uko Mungu ambao unaweza yote, uko yote katika yote Bwana.
Waimbaji wametuimbia ya kwamba Bwana, ya kwamba ukiwa ndani yetu mambo yote ni sawa. Na watoto wako wanasimama mbele zako Baba, wanakubali ya kwamba uwaguse tena mara ya pili kama jinsi ulivyogusa ule ndugu katika Biblia. Asema ukamgusa tena mara ya pili na akapata kuona Bwana. Na hawa nawaleta mbele zako Mfalme, uwaguse tena. Gusa yu baba mwenye kwa hapa, gusa yu mama mwenye kwa hapa, gusa yu kijana mwenye kwa hapa, gusa yu dada mwenye kwa hapa, gusa yu mtoto mwenye kwa hapa mara ya pili tena. Baba, uwaguse tena na wokovu wako Baba uzame ndani yao kwa mambo ambayo wametamka kwa kinywa chao Baba, acha wokovu izame, acha wokovu ikae ndani yao, acha wawe Baba na roho ya upendo katikati yao kama jinsi Baba ulivyopenda dunia hii. Acha upendo tena katikati yao Baba, iinuke isimame Baba na ifanye kazi na ionekane kwa macho ya wanadamu. Baba, naomba Bwana watoto hawa Baba usiwasahabu popote wanapokuwa, wanapoenda kazi, wanapofanya, wanapotembea Baba, uwe pamoja nao na kuwakumbusha ya kwamba wameshatubu dhambi zao Baba, uko pale juu ya kusamehe kila dhambi Baba, samehe kila kosa yote ambayo yawezekana wamefanya bila kujua na yenye wanajua Baba, usamehe na watakase na wakubali tena. Baba, nabaleta mikononi mwako sababu wewe uko Mungu wa huruma, uko Mungu mwenye rehema, uko Mungu mwenye nakubali Baba. Haujali kosa ambayo wanadamu wanafanya Baba, ukamtoa mwanako pekee Baba ili afe kwa ajili yetu, kama vile Yohana alivyoandika Yohana 3:16 Baba, ukasema ya kwamba ukamtoa mwanako pekee ya kwamba Baba, ili wote amwaminie Bwana asipotee bali awe na wokovu ndani yake. Baba, nabaleta ndani yako, nabaleta karibu yako, nabaleta kwenye mikono yako Baba. Mimi siwezi kuwalea, wewe ndio unaweza. Hakuna mwanadamu anaweza Baba kuwalea hawa na kuwachunga Baba isipokuwa wewe Mfalme. Hakuna mwanadamu anaweza kuwafundisha isipokuwa wewe. Hakuna mwanadamu anaweza kuwapigania isipokuwa wewe. Hakuna mwanadamu anaweza kuwafia isipokuwa wewe. Uliwafia msalabani, ulikubali kuteswa na kudharaulika Bwana kwa ajili ya ikundi ambayo imejitoa leo Baba mahali hapa. Yesu, ndio maana nawaombea tena Baba, uwaguse tena, uwaguse Bwana, uwaguse, gusa vijana, bado watoto wadogo Baba, wana mambo mengi ya kuwaza, lakini wewe unaweza yote katika yote Baba, unaweza Bwana, wapatie tena roho mpya, ubaguse roho zao Baba, na zaidi ya yote wokovu wako Baba uzame ndani ya roho zao Baba. Ninaamini haya kupitia jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi tukiomba, amen. Unaweza kukaa. Amen. Amen. Baba, tunashukuru sana. Asante sana. Tunashukuru sana Baba. Asante sana. Yes. Amen. Ya kwa muda wetu tungali na madakika mingi. Kwa muda wetu tu ambayo wenyewe tunatangaza, before we go to announcement, we're going to give first the offering. We're going to give the offering. We're going to give the offering before we go to the second step. Sadaka itapita pita, inapitaka pitaka tu. Ukiona kakitunga kanapita pitisha pale baadaye kanapita pita kakitunga, maana yake ni sadaka. We are give offering before we go to our announcement. Amen. God is good all the time. Na sadaka tumepita na sadaka. Tangazo ya kwanza ni kuwakumbusha kwamba Yesu ni Bwana. Amen. Tangazo ya pili, tunashukuru sana kwa kazi yenyewe ilifanyika jana, kwa wale wenyewe walifanya mafungo ya siku mbili jana. Naona mambo ilipitika, mambo makubwa sana, na Mungu alitenda, na Mungu yuko anaendelea kutenda.
Jana, maombi ya jana, Mungu tulishukuru Mungu kwa venye alifanya kwa ajili ya maisha yetu. Na anapenda tena kuwakumbusha kwamba kila samedi tunakuwaka na maombi, lakini hii samedi, this Saturday we gonna have a break. Hii samedi yenye iko nakuya tunapumzia kidogo juu hii Saturday tulifanya kazi ya mingi. This coming Saturday we gonna have a break for the prayer meeting. We're gonna do next one. But this coming one we have a break. Let's take a break a little bit. Na tangazo ingine ya pili ni kuwakumbusha kwamba tunashukuru kwanza nashukuru sana kwa conducteur kwa kazi yenye nafanya na president wa kwaya, tunashukuru sana. Antuka tunaona improvement mingi sana. Na tunashukuru kwaya kwa manyimbo zenye mnatupatia, tunaona kabisa mabadiliko iko na kuwa siku kama vile mchana. Mungu awabariki sana kwaya, Mungu awabariki. Yeah. Na tena napenda kuwakumbusha ya kwamba tulisemaka ile wiki jana. Nani mwenye alileta kitabu? Mlisahau. Leo tunaanza oh, mama iko nayo. Mama iko, tunaona mama iko. Can you bring it up? Can you push up? Umoja tu tuone ndio nayo. Even me forgot my. Oh my God. Mungu akubariki mama. God bless you. God bless you. Ni mtu mmoja tu ndiye ameleta hii kitabu tu. Napenda kuwakumbusha kwamba leo tunaanza ile mafundisho yetu ya Bible study. Ile mafundisho ya Biblia. Hatukukazi. Tutafunga ibada, benye banaenda bataenda, ati bale benye batabakia babakie ili tufundishane hii kitabu. Tutafuta na dakika how many minutes we gonna do? How many minutes we gonna have? Unasikia asema atapitia tu bile, asema dakika chache tu, ni dakika kidogo zenye atafanya leo juu ya hii kitabu. Atarudilia tu benye mlikuwa mnafundishana kila siku. Na mimi nawasihi sana kwa bale wenye batabakia, babakie tu juu bafundishane hii kitabu muda wa dakika 20. Na tangazo ingine, hii mameza, this desk, those are table today, hatutapanga mameza hapa leo because we have there's a meeting what they're gonna do here, bako na meeting yenye itafanyika hapa mwa hii wiki. Sasa balituambia seme ile mameza miache vile vile, tunashukuru gisi mlitoa ile mameza na sisi tuke tuprofite, tutakala kwa ima viti vyenu gisi biko hivyo hivyo. Bakasema leo tusipange, tuviache hivi hivi hii viti gisi biko. Amen. Ya. Tangazo lingine ya kusema ni ya na kuwakumbusha tena saa ya kanisa inaanzaka na the time for the church start 1 o'clock, 1 o'clock. Saa ya kanisa ni saa 7 kamili. Saa 7 kamili. Wale wenyewe wako wanamtumikia Mungu hapa kwa madhabahu wajue saa 7 kamili. Najua kwa Mamaria inakuwa ni vigumu sana juu wanawake wanakuwa wanachelewesha sana. Wanawake wanachelewesha watu sana kukuya mapema kanisani. Tunajua hiyo kitu, lakini wajikaze sana wale wenye wanafanya kazi madhabahuni wakuja na kuja mapema sana. Ingine ni ya ni hiyo tu, na ile mafundisho tulisemaka ya masomo ya Kiingereza, nitapenda kuongea na wale watu wenye walijiandikishaka ili tujue gisi tutamwambia mwalimu wiki kesho gisi vitakavyofanyika. Najua ndio matangazo yote hiyo. Na wasi tena, we are going to stand on our feet and then we're going to close the service with a prayer. Msisahau wale wenye wako wanajifunza hii watabakia na mwalimu, na mimi nitakuwa hapa, na mimi nitabakia leo juu tufundishane pamoja. Ninakusubiria usimame ili tufunge ibada. Nitampatia missionary Ken atafunga ibada kwa maombi. He gonna close the prayer. He gonna close the service in a prayer. You are welcome, Papa. You are welcome, brother. You are welcome.
Asante kwa Yesu, asante kwa leo hii, asante kwa mchungaji na Judge Payne anafundisha mazuri sana upendo ya Mungu. Tunashukuru sana wewe Ni upendo. Asante Yesu. Tunaomba utasaidia sisi kuomba kutembea wiki kwa upendo ya Yesu. Amen. Tunaomba utabariki kila jamaa anafika hapa. Amen. Tunaomba katika jina la Yesu. Amen.
Amen. Amena. Ushirika wa Bwana ukae pamoja nanyi nyote katika jina.